Ya, ni kweli waliripoti, lakini hakuna majadiliano yoyote, wametakiwa warudi tena tarehe 22. Hapana, unajua walishatoa maelezo yao, walishahojiwa wote. Kwa hiyo kinachosubiriwa sasa hivi ni je, polisi wanaona kuna kesi ili wawapeleke mahakamani au hakuna. Walitakiwa kwenda kuripoti kwa sababu unakumbuka walishaenda wote viongozi 7 wakaripoti, polisi wakachukua maelezo yao. Sasa tunachoshuhudia sasa hivi ni kwamba tunaona tu wanapangiwa siku za kurudi. Hatujui polisi wanawatakia nini, lakini tunachojua ni kwamba watu wakishachukuliwa maelezo, polisi wanaangalia kama wana kesi ya kujibu au la. Kama kuna kesi ya kujibu, basi wanawapeleka mahakamani. Kama hakuna kesi ya kujibu, polisi wanafunga jalada. Sasa polisi hawajafunga jalada la uchunguzi, wao bado wanasema upelelezi unaendelea. Sisi tunaona kwamba ni usumbufu, na hii sio mara ya kwanza. Mtakumbuka kwamba hata Mheshimiwa Edward Lowassa aliwahi kwenda polisi akawa anahudhuria, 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 baadaye akijua hata lile shauri lilipotelea wapi, walichokuwa wameita kauli za uchochezi kwenye suala la mashehe. Sasa tunaona na viongozi wetu nao sasa wanaitwa kila siku, wanasogezwa mbele, hawapelekwi mahakamani, jalada halifungwi. Sasa inakuwa ni kuwafanyia watu usumbufu. Wengine ni wabunge, kama mwenyekiti amebidi atoke Dodoma, wanajadili mpango wa budget, anakuja kwa ajili ya kuja kuripoti, anaambiwa arudi tarehe 22. Gharama za hizo safari za kutoka na kurudi, kutoka na kurudi, hatujui nani atazikava. Kwa hiyo tunaona ni usumbufu kwa kweli.